Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Ebana, trending issue bado ni ile ile ya Harmonize kutokana na mengi ambayo umeyasikia na kuyaona pia. Sasa hii issue inazidi kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na kila muda, kila wakati kuna jambo ambalo linaongezeka. Hatimaye Harmonize ameenda mbali zaidi na kushirikisha sheria ama kufuata sheria zaidi, akishirikiana na mawakili wake, yani kupitia mawakili wake kuna barua imeandikwa ambapo ukienda hata Instagram sasa hivi ndio miongoni mwa issue ambayo inazunguka, na hata Harmonize ameiposti kwa namna moja ama nyingine, ikitaka wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kusambaza picha na video chafu ambazo zilikuwa zikimuonyesha Harmonize, vitu ambavyo vyote umeshaviona, of course vya udhalilishaji mwenyewe anasema na mambo mengine kama hayo. Kuna akaunti ambazo amezitaja, unaona, akiwemo Baba Levo, Rayvanny na watu wengine kama hao. Nitakusomea hiyo barua, lakini barua imetaka hao watu wafike mahakamani, lakini pia na kulipa mabilioni ya fedha kwa kumchafua, kwa sababu yeye ni brandi kubwa na vitu vyote ambavyo vimetumwa ama vimetokea, of course yeye anasema vimetengenezwa kwa namna moja ama nyingine. Vipo vingine ambavyo unafahamu kwamba mtu ukiwa na mtu, ukiwa na mpenzi wako, yani tuseme kuongea kupitia video call ni jambo la kawaida. Sasa kuna mengi ambayo ameyazungumza kutokana na vitu ambavyo vimetokea, kwamba anakiri kwamba hiyo video call yeye ni yeye sawa, lakini kuna vingine ambavyo vimeongezewa chumvi na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue tayari imeshatoka taarifa kwa umma kutokana na issue nzima ambayo imetokea. Nitakusomea alafu nitasoma pia na ujumbe ambao Harmonize ameuandika baada ya kuposti hiyo taarifa, lakini pia nitakujuza kile kitu ambacho wale wahusika ambao waliotajwa kwenye hizo akaunti walichokizungumza baada ya majina yao kutolewa kwamba wao ndio wahalifu ama wao ndio wamebaini, yani kwamba hizo akaunti ndio zimebainika kutuma hizo picha yaani kusambaza hizo picha ambazo zimemchafua ama kumkashifu nani Harmonize. Hii hapa barua inasomeka: taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo: 1. Baby Udaku, 2. Rayvanny, 3. Official Baba Levo, 4. Diva the Boss, 5. Juma Lokole, 6. Bongo Trending Habari na 7. Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa ya kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba 1. Tunaandaa mashtaka kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. 2. Tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 April mwaka 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Hivyo ndivyo taarifa inavyosomeka. Kabla sijadadavua hii taarifa, ngoja nikusomee kile kitu ambacho amekiandika Harmonize baada ya kuposti hiyo taarifa. Amesema, taarifa kwa umma. Video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema 1, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. 2, hiyo video ninayoongea na sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwaga naye katika mahusiano. Ni kwamba mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahala popote, sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunizalilisha lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasio kuwa na hatia. 3, hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutawaona tena hapa Instagram. Watanilipa fine kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akamalizia na kiemoji cha tembo. Hivyo ndivyo ujumbe wa Harmonize unavyosomeka baada ya kuambatanisha na hiyo taarifa kwa umma, na amezungumza kabisa kwamba hizo hapo ni akaunti chache, unajua ni miongoni mwa akaunti ambazo yaani ni orodha fupi ya majina ambayo penginepo hawataonekana tena Instagram kwa sababu watamlipa faini kubwa, watatakiwa kumlipa faini kubwa kwa kumchafua kwa namna moja ama nyingine. Na yeye anasema kabisa kwamba sio yeye kwa sababu hana maumbile kama hayo. Na hiyo video ambayo ilikuwa inasambaa sana na anayoongea kwa sauti, alikuwa bafuni, amekiri hapa kwamba alikuwa bafuni, alikuwa anaongea na mtoto wake, ni kama kawaida ya watu waliokuwa kwenye mahusiano kufanya kitu kama hiko, ila hivyo vingine anasema kwamba vilitengenezwa, unaona. Na amesema kabisa wote waliotajwa hapo ni lazima watafikishwa mahakamani kwa hiki kitendo ambacho kimefanyika. Akaunti zilizobainiwa ambazo zimehusika katika usambazaji wa picha kama zilivyosomwa hapo, kuna Baby Maudako, kuna Rayvanny. Rayvanny ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha ili zogo, unaona. Yeye ndo aliposti mara ya kwanza zile screenshot na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna Baba Levo naye pia, kuna Diva, kuna Juma Lokole. Kwa unaona hapa karibia Wasafi wangapi wameingia kwenye hii listi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndo hivyo, wanasema wanaandaa mashtaka kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika, na mabilioni ya fedha pia kama fidia yatatolewa. Lakini pia wamesema tunawaonya, yani tuseme tunaonywa ama wanazidi kuwaonya wale wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu, na tunataka waache kufanya hivyo mara moja kabisa. Of course hili sio kwa Harmonize tu, kusema kweli hili jambo si zuri, na hakuna mtu ambaye hajui sheria za mitandao, unaona, au sheria za nchi na mambo mengine kama hayo. Kuna vitu vingine ambavyo vinafanywa kweli kabisa mpaka mtu unasema da, mbona Instagram kumekuwa hivi? Ni sawa, kuna wengi wanaopenda, lakini kuna ile hatua ikifika kwamba yani unaona this is too much. Sasa unaona kitu kinakuwa tu hakiishi, kila siku ni kudhalilishana na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wazima pia wanakuwa wanaumizwa, lakini zaidi kuna vile vitu ambavyo kweli kabisa sheria zinatakiwa zichukue mkondo wake, kwa sababu hapa mtu ambaye anahusika zaidi ni yule ambaye aliyesambaza, wala sio yani yule msambazaji, wala siye ambaye anahusika katika hizo, yani sio yule ambaye, sijui nisemeje, yani anayehusika zaidi ni yule aliyesambaza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yule ambaye anaonekana katika hizo video, yeye sawa, ana mashtaka ya kujibu, lakini zaidi yule aliyesambaza ndo ana kesi zaidi na zaidi, na ndio maana hapa zimeorodheshwa zile account zote ambazo ana, hizo ni baadhi, wanasema means zipo nyingi sana ambazo zimefanya hivyo vitu. Sasa kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa waliotajwa hapo akina Diva, lakini Baba Levo nao pia wamefunguka kwa upande wao. Aha, nimeona Diva akilalama sana kwa namna moja ama nyingine, akisema sasa yeye alipokosea ni wapi, kwa sababu yeye amefanya kazi yake, ni kipi alichokifanya kibaya. Nitakusomea ujumbe wake, lakini zaidi Baba Levo naye kupitia Instagram page yake akasema, nimeambiwa nadaiwa mabilioni, waambieni wanipe account number nilipe, kwenye orodha wamemruka Kerma Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji. Huyu ni nani? Ni Baba Levo anasema hivyo. Na kwenye caption huko aliandika mhaho na vitu vingine kama hivyo, akasema tusamee, hatutarudia tena. Sasa sijui msamaha alimaanisha ama ni vipi, lakini ndio hivyo anasema kwamba kwenye orodha wamemruka Kerma Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji. Kwa hiyo wenyewe wanajijua vitu ambavyo wamevifanya. Na kwa jeuri kabisa anasema wampe account number ili aweze kulipa. Kwa upande wake Diva ameposti issue mbili kuhusiana na hilo. Kwanza kabisa aliandika, jamani, asa mimi naingiaje? Yaani hii yote sababu nilijitoa na kuamua kutokuwa na pande yoyote. Sikuwa nafaidika lolote zaidi ya was putting my life at risk. Picha nilizosambaza mimi ni ipi? Mmejidhalilisha wenyewe ni public, yani Hamo kajidhalilisha mwenyewe, huo ndo ukweli. Serikali inatakiwa mfungulie yeye kesi kwa cyber kwa kujirekodi na kutuma zile video. Kwanza yeye na Paula na Kajala ndo anatakiwa washtakiwe. Ndo anatakiwa washtakiwe, hiyo sheria ipo. Toka nianze mposti Diamond ndio tatizo lilipoanza. Niwaambie tatizo ni kumposti na kusapoti kazi za WCB, yani hilo ndo tatizo na Diva. Akani unfollow na vile mi sikuwahi mfollow wala sijashtuka, I was busy doing my own thing, mi sijali, siogopi. Yani kanitafuta sana, alafu nilikuwa namsupport huyu sana, yani na mengi Sana nilikaa tu kimya. Some people are so ungrateful. Yani nilitukanwa sana kisa Hamo, ila ukweli sikuwa nalipwa naye hata senti. I deserve more start with show zake appearance nilifanya kishikaji, hawanaga shukrani na sina nilikuwa napata urafiki na sina nilikuwa napata urafiki uliisha nilipoacha kazi tu, akaona sina tena thamani, yani he was using me for promo. Nilipoamua kuacha kufanya kazi bila upande, ndio hapo sasa akawa ananimind, lakini mi bwana, I'm always saying the truth, sijafuta anything. Yani mnadhalilishana wenyewe, video mmerekodi wenyewe, mnachongozana wenyewe, watu wanapotezea muda mahakama tu. Hivyo vitu vimepostiwa na Rayvanny zikasambaa online, yani tu zipo humo humo. So sielewi kwa nini mtu anashindwa jiheshimu ili aende mahakamani. Mi nimefanya tu mi nimefanya kazi tu. I am very safe all anyways, mi siogopa, I have a lawyer, so endeleeni tutakutana mahakamani. Akaendelea kusema TCRA tunaomba kwanza Hamo awe kwenye cyber law kwa kujirekodi vitu na utupu, picha nyengefu, maana zimeanzia kwao wenyewe, kudhalilisha taifa, wanaume pia, yani zile video na picha chafu. BASATA TCRA tunaomba mdili naye, huyu mtu sio wa kioo cha jamii. Sema listi hapo haijakamilika, shtaki Instagram nzima, alafu ukimaliza shtaki bibi yake Paula na familia, yani shtaki hadi wasoma comment, shtaki tu kwa dhamana ulizosababishia wewe mwenyewe. Umekosea taifa, hizo picha zimeanzia huku, mi sina hata video wala picha nimesambaza, niko very safe. Wacha tando video jongefu hiyo, yani how comes mi naingiaje ka? Huo ni ujumbe wake yeye Diva akionyesha namna ya kujitetea kwamba imekuwaje sasa hii kumuingiza kwenye hiyo kesi wakati issue imeanza wao wenyewe kujishtaki ni yeye Hamo pamoja na Paula pamoja na Kajala. Hakuishia hapo, Diva akamposti Diamond kwa sababu alikuwa anadai kwamba yeye anachoamini ni kwamba ugomvi wake na Hamo ulianza pale ambapo alianza kumposti ama kumsapoti Diamond ama WCB. Akaandika, tatizo langu bwana na Hamo lilianza hapa nilipoamua kumposti na kumsifia Diamond, yani with no bias, I am doing my job, I won't stop. Sina video wala picha nimesambaza, mimi ni mwanahabari, sio nafanya kuripoti habari. In short, siogopi, tutakutana mahakamani. Brand yake bwana anaharibu mwenyewe, anasema hii dunia utavuna ulichopanda. Hela yangu ya mwanasheria italipwa na watu wangu wa Insta. In short, kazi inaendelea, sijatusi mtu, neither no dhalilisha mtu in any way. Kajidhalilisha mwenyewe na maisha yake. Kwanza BASATA na TCRA tunaomba huyo mtu mumuite kwa maelezo zaidi, imekuwaje yeye na waliosambaza hizo video. Sisi wengine ni wanahabari, tuko kazini. Msajili management yangu imejipanga vizuri tu, which and legal process as always. Diva ni mmoja tu hapa Tanzania. Ameishia hapo kwamba anasema kwamba anachokifanya ni kazi yake na hajafanya kitu kibaya by the way. Kwa hiyo ndo hivyo, wale baadhi wameamua kujitetea hivyo, lakini pia barua ndo hivyo imetaka hao wafike mahakamani, na hizo ni akaunti chache tu, anasema zipo nyingi. Kwa hiyo huenda wataendelea kuorodhesha nyingine, ngoja tuendelee, lakini zaidi tuendelee tu kuwa watulivu, kwa sababu tukiendelea kufanya haya mambo, sheria nayo inatazama, sheria inachukua mkondo wake, lakini pia unafahamu kwamba sheria ipo kazini, kwamba chochote kile ambacho utakachokituma unafuatiliwa na mwenye makosa ni yule msambazaji, unaona, kwa namna moja ama nyingine. So tuangalie mwisho wake itakuwaje. Utadrop comment yako kuniambia, then usisahau kulike na kushare pia sana lazima.